Kuharibu kila uhusiano mpya. Na Daktari Jim Richards. Kwa kutumia uzoefu wetu wa maisha kama msingi wetu, tunaanzisha dhana ya ulimwengu. Tunapopitia uzoefu mbalimbali, tunafanya maamuzi ambayo tunaamua kwa nini mambo haya hutokea. Na kwa sababu tuna asili ya dhambi, kila mara tunafanya azimio hilo kutoka kwa mtazamo wa ubinafsi. Kwa nini hilo lilipata? Tulipokuwa watoto, tuliwekea hukumu kila tukio kwa kuzingatia maana yake kuhusu sisi. Kupitia asili ya dhambi ama hofu, tulifasiri kila tukio katika maisha yetu kana kwamba linatuhusu sisi. Kisha tukafasiri ulimwengu kupitia hukumu yetu ya uzoefu huo. Baadhi ya tafiti zinazoonyesha kwamba mtazamo wetu wa kibinafsi huanzishwa kabla ya kufikia umri wa miaka 5. Fikiria kuhusu hilo. Tulikuwa mtazamo wetu wa ulimwengu kupitia uzoefu wetu na maamuzi ya kibinafsi muda mrefu kabla hatujafika utu uzima. Maandiko yanatufundisha kwamba watoto wote huzaliwa na asili ya dhambi. Hii imaanishi kwamba kila mtoto anatamani kuwa muovu au kutenda dhambi. Ina maana tu kwamba kila mtoto anazaliwa akiwa na hofu. Asili ya dhambi inazunguka ubinafsi, kwa sababu asili ya hofu ni ya kibinafsi. Hofu huweka mimi katikati ya uzoefu wa mtu. Kwa hivyo, mtu aliye na asili ya dhambi atatafsiri kila kitu kibinafsi na kuifanya yote kunihusu. Mtazamo wetu wa kidunia huwekwa kabla hatujakomaa vya kutosha kutambua kwamba sio kila kitu kinatuhusu. Hata tunapogundua kuwa sio kila kitu kinatuhusu, tunashindwa kutambua kwamba mtazamo wetu wa ulimwengu ulianzishwa kwa namna hiyo ya ubinafsi. Hatujui tulipata wapi mtazamo wetu wa ulimwengu. Tunajua tu kwamba hii ndiyo tunavyoona mambo na huunda msingi wa kujiona kwetu na matendo yetu yote. Hii ndiyo sababu ni muhimu sana kwamba waumini wafanye upya nia zao. Lazima tutafsiri ulimwengu mwanga wa utambulisho wetu mpya ndani ya Kristo. Ni lazima tuangalie ulimwengu baada ya kuwekwa yeye katikati. Ni lazima tuachilie ulimwengu kutoka kwa hukumu yetu ya dhambi na ya ubinafsi. Hii ina maana ni lazima tuzingatie upya tafsiri zote zilizopita na kutoa hukumu zetu zilizopita za watu na matokeo yote. La sivyo, tutafungiwa katika maoni na maoni yetu ya sasa na kufanya tushindwe na uwezo wa kufanya upya nia zetu. Dhana zetu za baba, mama, mwezi na labda hata rafiki tayari zimeanzishwa kwa uzoefu na hukumu zetu kwa kiwango fulani. Tumewekwa fungu letu maishani hata kabla hatujabalehe, bali na badiliko la moyo. Maamuzi yetu mengi makubwa maishani huamuliwa kimbele na jinsi tunavyoona ulimwengu na sisi wenyewe. Watoto wanaokulia katika nyumba ambazo ukosaji ni jambo la kawaida wataishi maisha yao yote kutokana na hukumu wanazoziona kuhusu ukosaji. Huenda mvulana akahukumu, mama yangu alinichambua kwa sababu alinipenda. Hukumu hiyo inaweza kuamua kimbele na aina gani ya mwanamke atakayeoa. Anapotamani mapenzi, atatafuta mtu wa kumkosoa. Baada ya yote, hiyo ndiyo hukumu yote kuhusu ukosaji wa mama yake. Ukosaji ni sawa na upendo kwa maoni yake, lakini basi hawezi kuelewa kwa nini ana huzuni katika uhusiano huu wa watu wazima. Msichana ambaye anatoa hukumu kwamba ukosaji wote ni aina ya kukataa atalazimishwa katika mwelekeo mwingine.
Ataepuka mtu yeyote anayejaribu kuongea ubora au mwelekeo wowote kwenye maisha yake. Anaweza kutafuta mwenzi asiye na maoni yoyote, anaogopa mabishano na asiye na maoni kama yake. Anaweza kuhukumiwa kuishi na mtu asiyewasiliana naye bila kufurahishwa na mtu huyo ambaye anaonekana hana hisia. Haelewi kwa nini aliwahi kuvutiwa na yeye. Kwa sababu tayari tumeamua jinsi majukumu katika maisha yanapaswa kuchezwa, tunakaribia mahusiano mapya tafuta wazo letu la rafiki. Tayari tunayo ufafanuzi wa aina gani ya mtu huyu atakuwa. Mengi ya haya yanafanywa kwa kiwango cha chini ya fahamu. Hata hivyo, inaelekezwa kwa uamuzi mwendo wa maisha yetu, na yote yanahusu hukumu. Hii inaeleza kwa nini alipokuwa akifundisha kuhusu moyo, Yesu alisema kwamba kile tulicho nacho tunapata zaidi, kiwe kizuri au kibaya. Marko sura ya 4 mstari wa 24 mpaka 25. Isipokuwa tunapanda neno ndani ya moyo yetu na kubadilisha imani za mioyo yetu, tumehukumiwa kurudisha mifumo ya maisha yetu ya zamani na kukumbuka matukio yale yale yenye uchungu. Mahusiano yanayopaswa kuwa mahali pa maendeleo ya kibinafsi yanapaswa kutupa changamoto na kutuchochea. Yanapaswa kutufungua kwa nyanja nyingi mpya za maisha. Tunapofahamiana na watu wapya wa tofauti, tunapata fursa ya kukua kuliko hapo awali. Shida yetu hata hivyo ni kwamba tunapitisha hukumu nyingi kabla ya kutufahamiana na watu wapya, hivi kwamba sisi mara chache huwaruhusu wale walio nje ya dhana yetu kwenye mzunguko wetu wa kihisia. Tuna maoni ya nini na nani ni rafiki mzuri na ni nini ama ni nani rafiki mbaya. Maoni hayo yalilinganishwa na hukumu tulizozifanya katika maisha yetu yote. Kulingana na maoni yetu, tutakubali au tutakataa mtu mpya tunayefahamiana naye kabla ya kumjua mtu huyo kikweli. Hii ndiyo sababu watu huanguka katika mifumo inayorudiana katika mahusiano yao. Tayari wameshaamua ni mtu wa aina gani watamkubali na kumkataa mtu wa aina gani. Hii ni sehemu ya kile kinachofungua katika ufuata mifumo ya uharibifu sawa katika mahusiano. Tafiti nyingi zinakubali kwamba watu hawataamini kudumisha mabadiliko ya kudumu isipokuwa wameunganishwa tena. Biblia iko wazi sana juu ya athari ambazo ushirika na kijamii huwa nazo kwenye mawazo na matendo yetu. Watu wanaofanya maamuzi ya kimungu hawayaoni hadi mwisho isipokuwa wanatayarisha kijamii na watu ambao wanaweza kuunga mkono uamuzi hao kihisia. Kwa bahati mbaya, hukumu zetu hutuweka katika miudora ile ile ya kijamii maisha yetu yote na kufanya mabadiliko yasiyowezekana. Katika mifumo huo wa ujana wa ujamaa, tunakaa ndani ya eneo la faraja lililoamuliwa mapema. Kwa maneno mengi, tunaiweka jinsi ilivyo siku zote na kisha tunaangaa kwa nini hakuna kinachobadilika. Kwa sababu hatuingalii na aina tofauti za watu, hatupingwi kamwe, hatulazimishwi kukua. Tunapokutana na kuvutiwa na watu wapya, wao ni aina sawa ya watu kama marafiki wa zamani ama wa awali. Majina na maonekano pekee ndio wamebadilika. Kwa mtu ambaye amekwama katika mahusiano yasiyo ya afya, mzunguko huu wa uongo unathibitishwa hofu na mashaka yao. Kwa kweli, wanakuja kuamini kwamba watu wote ni sawa. Wanafikiri hakuna ukweli zaidi ya uzoefu wangu wa zamani. Baada yote, kila mtu ninayehusiana naye ni kama watu ambao tayari Wamewajua. Kwa hiyo hukumu juu ya wanaume wote, wanawake wote, wazungu wote, weusi wote na kadhalika zinaimarishwa kwamba kama uongo. Tunahitaji uhusiano mpya na aina tofauti za watu ili kukua na kuachana na mifumo ya zamani. Tunahitaji watu wenye mitindo tofauti ya kitabia. Tunahitaji watu wenye viwango tofauti vya tabia. Tunahitaji hukumu kubali aina zote za watu. Sio kila mtu wa moja kwa moja atakuumiza. Sio kila kitu kuhusu watu wenye msukumo ni mbaya. Jua watu wapya na uepuke kurudia utendaji wa maumivu ya zamani.